Kulitokea tatizo moja kubwa sana, sijui kama mliliona. Nilikuwa naanguka kwenye lile jukwaa, nikawa nimejua kama kuna watu mlikuwa mnaangalia, nikaegama nikashika lile jukwaa. Kama mnakumbuka, wakati mnaambiwa mbunge wenu kapewa sumu, mnakumbuka? Nilikuwa sijui, lakini sumu ile ikutoka ng'ambo. Wakati nakuja ndio ilikuwa imeshika kasi tena. Mdada yule, kwa sababu nakumbuka mdada yule alipewa shilingi laki hizi mbili tu, ila nilimsamehe kwa sababu nilipona pia. Lakini sikuishia pale, ndugu zangu wana ng'ambo, nilipata kesi, mnakumbuka kesi kubwa kabisa. Badala ya mimi kuanza kazi nikaanza mahakama. Ndugu zangu, nilipigwa fitina mbaya. Katika muda wa miezi miwili nilibadilishiwa majaji wanne. Mnakumbuka? Mimi badala ya kwamba nianze kushukuru, nikaanza kuhangaika na kesi. Nimetoka kuhangaika na sumu miezi 6, kutoa ile sumu kwenye mwili ilichukua miezi 6. Unapopanga mipango hata ya kumpiga mwizi kwa mfano, yule mwizi anasikia utamkuta. Sasa kuna lugha moja imezoeleka sana hapa Tabora kwetu. Hapa sisi mbunge ni miaka 5 tu. Hapa kwetu ni sisi miaka, mmeisikia mjasikia? Na inafanyika. Athari yake ni hii moja. Mnaweza mkaja siku moja mkachagua mtu toka ameapishwa asirudi tena. Mmenielewa sijui? Si mlimwambia? Mlimwambia kwamba wewe urudi. Sawa? Ataogopa. Mheshimiwa Mpepo huyu mnapomwambia kwamba wewe hatukurudishi tena, na mipango mingine yote aliyokuwa anafanya ataacha. Tutaendelea sisi? Tufike mahali tuseme sisi tunaona kwa macho yetu. Tena hata wale ambao walikuwa wakai majimboni saizi wapo kila mara. Yaani unamuona tu huyu kweli tulikuwa tumuoni kabisa. Lakini kuna wengine walifanya mikutano bado miezi miwili mitatu ya uchaguzi ndio wamerudi hapa. Kweli si kweli? Mwaka huu kuna uchaguzi wa ubunge mwaka huu. Mimi ni kata yangu ya 22 leo hapa. Kata za nje huko nimemaliza zote zote. Na za mjini zimebaki chache. Ili kifika wakati wa uchaguzi tuambiane tu, wewe ulifanya nini, wewe ulifanya nini, wewe ulifanya nini na kwa nini sasa unaomba tena. Lakini wameanza wanapita, tunajua. Sasa ndo wanakuja na zile 10,000 zao. Anakuja jamani njooni. Sisi wengine hatuna habari hiyo. Mimi ukinitukana, kwa mfano mmoja juzi katukana sana kwenye mtandao, mimi napiga kazi. Mimi ukinitukana ndio napiga kazi zaidi. Kwa sababu ukinitukana najua unaumia kutokana na mwenendo wangu wa kuchapa kazi. Mimi naendelea kupiga kazi. Ndio. Wanasema miluzi mingi inampoteza mbwa kuchunga, kweli si kweli? Sasa eti mtu ananitukana huku afu na mimi naanza kujibishana naye, wa nini huyu? Mimi nilichaguliwa na wananchi, nitawatumikia wananchi. Na wengi wa midomo midomo ni wale wa binafsi. Mimi mnafahamu, hata kwenye chama watu wanajua kuna watu nilikuwa nao karibu sana ambao walichokuwa wanakitaka na Mwenyezi Mungu shahidi niliwapa. Lakini unataka usaidiwe wewe tu, mwingine atasaidiwa lini? Huu ndio mimi nasema uchoyo, na nitaendelea kupinga vita siku zote.
Wewe utasaidiwa wewe tu. Kwa mfano Mwakasaka alichaguliwa na mtu mmoja. Mimi nilichaguliwa na wengi mno. Sasa lazima niwajali wote. Na hapa nilipo mimi sena sio wa mtu mmoja, mimi ni wa watu wote. Lakini mwingine anasema unajua mimi nikisimama jukwani mimi ndio watu wote wananisikiliza mimi. Sio kweli. Wote nyinyi mna uwezo. Bila nyinyi mimi siwezi kupita. Kwa hiyo muda ukifika nyinyi ndio mnajua cha kufanya. Sisi wengine tuendelea kufanya kazi. Lakini ndugu zanguni, nchi yetu hii ilikuwa imeliwa sana. Watu walikula sana hii nchi. Sasa mnaona hata kwenye mitandao. Sasa kwa sababu wanadhibitiwa, wanaanza kuweka makundi, wanaanza kuweka ukabila, wanaanza kuweka ukanda na vitu vingine.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.